Kwanza nacheka sana. Wenyewe mlikuwa mmeona kazi ambayo nilikuwa naifanya na nilisema mimi mtu wa kazi na nitafanya kazi. Raundi zote naongoza mimi. Na watu wote hapa mashahidi, nimempiga mpaka akawa hana nguvu ananikimbia na nyote mmeona. Lakini hii ni bahati mbaya, mkono huu kidogo umepata athari pale, watu wote wameona. Kwa hivyo majaji wote wameamua ile pambano ni draw, lakini namkaribisha tena Zanzibar, tukutane tumalize huu utata. Huyo sio mpiganaji, sio mpiganaji wala hajawahi kupigana. Wenyewe mmeona pale, nimepiga low kick, nimepiga panchi nyingi tu na watu wote wameona. Hii kuumia mkono hii ni bahati mbaya. Kwa hivyo pambano letu litarejewa, ili pambano lazima lirejewe. Limetolewa draw, sikuridhika na huu mchezo, isipokuwa waamuzi ndio waamuzi wa mwisho wameamua kuleta draw huu mchezo, basi is okay, sio mbaya. Nimekubali matokeo ya waamuzi wote, lakini ilipambana halina mshindi, is okay, lakini tutarejeana. Nawapenda sana wapenzi wangu wote, na walikuwa wananishangilia vizuri tu, na mpaka tunamaliza ile pambano naongoza mimi kwa pointi, na watu wote mmeona, hata nyinyi waandishi wa habari mmeona vizuri tu. Mimi ndio bingwa wa Tanzania na mimi ndio bingwa wa Afrika katika mchezo huu wa kickboxing na Muay Thai Thai boxing. Big up sana wapenzi wangu wote, nawashukuru sana kwa kuja kuniona hapa mjini Chake Chake Pemba, uwanja wa Gombani. Asanteni sana.
Kwanza mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufikisha mpaka muda huu kwamba tuko wazima. Alafu vile vile niseme kwamba nilimwambia na mapema huyu Hasina Haruna, sio Hasani, Hasina jina lake ndio nimembatiza, sio anaitwa Hasina Haruna. Nilimwambia na mapema kwamba huyu tutampiga raundi ya pili, lakini vile unavyopanga wewe na yeye Mungu anapanga vyake. Nashukuru kutujalia kumpiga katika kwa pointi manake, kwa pointi 80, kwa pointi manake nimeshinda kwa pointi, na naahidi mara nyingine pambano litakapokuja manake nitafanya vizuri kuliko hivi ambavyo nilivyofanya. Yeye ni mzoefu sana, kashaingia kwenye ringi asipungui mara 6. Mimi ni mara yangu ya mwanzo, lakini nashukuru mara ya mwanzo kwa kufanya vizuri hivi. Kwa hiyo nitajitahidi na mara nyingine manake nifanye vizuri zaidi ya hivi. Asanteni sana, nashukuru pamoja. Inshallah tuko pamoja.
Hebu tuambie kidogo mbinu gani labda uliitumia katika kumpiga mpinzani wako?
Kiukweli kuna tekniki nyingi. Kuna tekniki nyingi ambayo kanipatia mwalimu wangu wa kuweza kumpiga. Kwa hiyo nilijaribu kumwangalia mara nyingi anakumbatia. Kwa hiyo katika kukumbatia kwake nikaweza kutumia ujanja manake kutumia subuni na kuweza kumpiga sehemu kama ile ambayo mmemwona kwamba kapasuka na mwaka damu. Kwa hiyo nashukuru ziko tekniki nyingi ambazo nimepewa, lakini sikuweza kuzicheza zote. Na nilisema na mapema huyu jamaa kwamba nitampiga. Kwa hiyo leo hii nadhani mmeona kama nimempiga kweli, manake msije mkasema yule jamaa alibahatisha. Kwa hiyo nimefanya vitu manake vya uhakika kwamba najua kwamba nitatoboa. Nashukuru sana alhamdulillah, najua muda hautoshi, kuna watu wengine wanataka kuendelea.